Nikusalimu rafiki yangu kwa jina takatifu la Yesu Kristo popote pale ulipo. Mungu amenipa neema na leo tunataka tujifunze orodha ya karama za kiroho, lakini pia namna ya kuelewa na kukuza uweza wako uliopewa na Mungu. Kumbuka Biblia imeeleza baadhi ya vitu ambavyo kihalisia tunavijua au vinatokea kwenye maisha yetu. Kwa hiyo unapokuwa umevijua au unajua Mungu ameweka kitu fulani ndani yako, kinachofuata ni kutafuta maarifa juu ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Roho Mtakatifu kuna vingine atakuongoza, atakuelekeza, atakufundisha. Kuna vingine utasoma kwenye Biblia utaelewa, lakini kuna vingine utajifunza kwa watu ambao wamekutangulia, lakini pia vingine utajifunza kulingana na experience ambayo umewahi kupitia kwenye maisha. Kwa hiyo yote kwa yote, mtumishi wa Mungu unahitaji uwe na maarifa. Ndio maana Hosea 4:6 maandiko anasema, watu wangu wameangamizwa kwa kukosa maarifa, na kwa sababu umeyakataa maarifa yangu, na mimi nitakukataa usiwe kuhani wangu. Lakini pia tunaona karama za Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 7 mpaka 11, tunaona zinatajwa karibu 11, amini karibu 9 karama za rohoni. Kwa hiyo tunaona kuna neno la hekima, kuna neno la maarifa, kuna unabii, kuna imani, kupambanua roho, miujiza, uponyaji, kunena kwa lugha, kufasiri lugha, imani, unabii. Kwa hiyo hayo yote nataka sasa tujaribu kuzielezea au nikuelekeze ni unapoona kipawa fulani au karama fulani unahitaji kujua nini na ndani ya karama hiyo utaona nini. Jina la Bwana libarikiwe. Karama ya kwanza ni neno la hekima. Neno la hekima lina maana gani? Ni kupokea au kuwasilisha ufahamu kutoka kwa Mungu kwa ustadi wa kutumia maarifa katika hali fulani. Wakorinto wa kwanza 12:8. Kwa hii unawakilisha ufahamu wa kimungu kwa jambo hususan lijalo. Lakini neno la maarifa ni kupokea na kufichua kwa njia isiyo ya kawaida habari kutoka kwa Mungu ambayo haingejulikana kwa kawaida. Kwa hiyo maarifa ni kitu ambacho unakuta unapata ufahamu wa kitu kinachoendelea. Ukifuatilia vizuri unaweza kushangaa mtu anatoa unabii, labda anaweza kuambia namba ya simu, labda una namba ya simu hii, nyumbani kwako kuna hichi, ndani ya nyumba kuna hichi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anaweza mtu kupata ufahamu wa kuvielewa vitu vinavyoendelea kwa muda huo. Lakini neno la hekima ina maana hekima ya Mungu, unaweza kujua yale mambo ambayo yatakayotokea mbeleni. Lakini karama ya imani, imani ni kumtumainia Mungu kwa ujasiri, lakini pia na kuweza kuamini ajabu zake za mambo yasiyoonekana, ni bayana ya mambo ambayo hujayafikia. Kwa hiyo imani kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini karama ya nne ni karama ya uponyaji. Karama ya uponyaji ni njia ambayo Mungu anakupa neema ya kuweza kuwaponya wagonjwa kwa njia isiyo ya kawaida au kwa njia isiyo ya asili au ya kihospitali. Kwa hiyo mtu anaweza kuponywa ugonjwa wowote. Wakorinto wa kwanza 12:9 na 28. Lakini tano ni kufanya miujiza. Kufanya miujiza au karama ya miujiza ni ule uwezo wa Mungu wa kuonesha ishara na maajabu kwa njia ambayo si ya kawaida. Lakini unabii, karama ya sita ni unabii. Unabii ni kuwasilisha ujumbe kutoka kwa Mungu kwa njia ya kufundisha, kutia moyo au kufariji kanisa. Wakorinto wa kwanza 12:10 na 14:3. Hii inaweza kujumuisha zawadi ya ndoto za kinabii. Ndio maana unabii asilimia kubwa unahusisha maono na ndoto. Ukisoma kitabu cha Hosea 4:6 maandiko anasema, akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono.
Lakini kwa Musa mtumishi wangu, yeye ni mwaminifu kwenye nyumba yangu yote, yeye nitazungumza naye wazi wazi, yani mdomo kwa mdomo, na sauti yangu ataisikia. Lakini kitu cha saba ni karama ya kupambanua roho. Karama ya kupambanua roho ni kipawa au ni karama ya Mungu ambayo unaweza kutambua kwa njia isiyo ya kawaida uwepo wa utambulisho wa roho, ziwe za Mungu, za kibinadamu au za kishetani. Kwa hiyo ni rahisi mtu kutambua kwenye mazingira fulani au kwa mtu fulani au kwenye hali fulani, hii roho ipo ya Mungu au hii roho ni ya shetani au hii roho ni ya kibinadamu tu. Lakini kitu cha nane ni aina tofauti za lugha. Aina tofauti za lugha au tutasema ni kunena kwa lugha ni ile hali ya wewe mwenyewe kuweza kuzungumza kwa njia isiyo ya kawaida aina tofauti tofauti za lugha. Sasa kuna lugha ambazo unakuta ni za makabila tofauti tofauti, Mungu anaweza, au za nchi tofauti tofauti, Mungu anaweza kukujulisha. Lakini pia kuna lugha ambazo zinahusiana na kuzungumza na Mungu. Ndio maana unaweza ushangae kwa sababu ya kunena kwa lugha, mtu anaweza kupewa usemi wa lugha tofauti. Ndio maana ukifuatia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 12 kuanzia mstari ule sura ya Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia ule mstari wa kwanza kushuka mpaka wa 7, tunaona waliposhukiwa lugha, mara tunaona wanaongea lugha tofauti tofauti, mara Waarabu wanawasikia, Wamesopotamia wanawasikia na watu tofauti tofauti, na walikuwa hawajui lugha zao, walikuwa ni Wagalilaya wote, lakini waliweza kupewa lugha tofauti tofauti za makabila tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza kupata lugha za makabila tofauti tofauti ambayo unakuta ni lugha ambayo hujawahi kuisomea, lakini unapata. Kwa mfano glossolalia. Glossolalia ni aina ya lugha ambayo hujawahi kuisomea lakini unaipata. Labda unaweza kukuta haujui Kifaransa, unashangaa unaanza kuzungumza Kifaransa. Ulikuwa hujasoma Kichina, unashangaa unaelewa Kichina. Lakini pia kuna lugha ambazo zinatumia kama ishara, hususan kwa watu wasioamini au kuwasiliana na Mungu, tunasema ni xenoglos. Hizi ni ishara ambayo ni lugha sasa ambayo ni ya kuzungumza na Mungu au kuwa ni ishara kwa wasioamini. Lakini 9 ni ufafanuzi wa lugha au tafsiri ya lugha. Ni karama ambayo unapewa kwa ajili ya kufasiri njia kwa njia isiyo ya kawaida ujumbe ambao unapatikana kwenye lugha ambayo umepewa na Mungu. Sasa tukimaliza hapo, nataka tuangalie karama ya unabii na ndoto za kinabii. Kuna utofauti gani? Kuna utofauti gani kati ya karama ya kinabii lakini pia na ndoto za kinabii? Kwa hiyo karama ya unabii na maana ni hotuba au unabii ni hotuba inayovuviwa na Mungu ambayo huwasilisha ujumbe kutoka kwa Mungu kwa ajili ya kutia moyo, kufariji, kuongoza, kuonya au kujenga wengine. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 3. Lakini pia tunaona ndoto za kinabii ni aina ya ndoto ambazo Mungu huzungumza na wewe ili kufunua jambo fulani la kimaandiko. Na asilimia kubwa unabii na ndoto za kinabii ni vizuri kupimwa kimaandiko ili uweze kutopotea. Na watu fulani waliweza kuoneshwa ndotoni ndoto za kinabii. Tunamuona Abimelech akionywa na Mungu ndotoni asimguse Sara, Mwanzo 20:3-7. Tunaona Mungu anamonya Yusufu kupitia ndoto, Mwanzo 37:5-11 na Mathayo 2:13 na 19. Lakini pia tunaona Mungu alimpa Danieli tafsiri ya ndoto ya mfalme, Danieli sura ya 2. Lakini pia tunaona Mungu aliwaonya mamajusi katika ndoto wasimrudie Herode, Mathayo sura ya 2 mstari wa 12. Lakini pia tunaona Laban akionywa kupitia ndoto, Asiseme neno la heri au la shari kwa Yakobo kwenye kile kitabu cha Mwanzo. Sasa ndoto za kinabii zinaweza kuwa wazi, lakini nyingine zinahitaji maarifa zaidi ili uweze kuelewa ni nini maana ya ndoto. Kwa hiyo haya yote Mungu anakuwa anayatoa ili mwanadamu aweze kukamilishwa katika kuelewa sauti ya Mungu, lakini ili aweze kutembea katika njia ambayo inaweza kuleta matokeo mazuri kwenye maisha ya mtu huyo. Lakini pia kuna zawadi au zawadi ambayo tunaweza kupewa na Mungu. Ukisoma Warumi 12:6-8 inayoonyesha karama saba za motisha zinazoweza kuunda au zinazoweza kujenga mwamini amtumikie Mungu. Kuna unabii, kuna kutumikia au huduma, kuna kufundisha, kuna kushauri, kuna kutoa, kuna kuongoza, lakini pia kuna kurehemu. Haya pia ni mambo ambayo mwanadamu anatakiwa yajue kwa sababu pia yanaweza kumsaidia. Lakini pia kuna zawadi katika huduma au huduma. Ukisoma kitabu cha Waefeso 4:11-12 kuna huduma ya utume. Mitume ni watu gani? Mitume ni wamissionary wanaoanzisha au wanaojenga au wanaopanda makanisa, na mara nyingi huwa wanafanya kazi hizi katika karama nyingi za kiroho. Wengi unakuta wanakuwa na mafundisho ya Kristo kama msingi, lakini unakuta mitume wanaweza kuwa na karama zaidi ya moja au na huduma zaidi ya moja. Anaweza kuwa ni mtume, hapo hapo ni nabii, hapo hapo ni mwinjilisti, hapo hapo ni mchungaji na ni mwalimu. Lakini nabii ni mtu anayetangaza kwa ujasiri ukweli wa Mungu na mafunuo ya Mungu. Muda mwingine anapewa kupitia ndoto na kupitia maono. Kwa hiyo lengo ni watu watii na watubu ili waweze kumrudia Mungu. Lakini wainjilisti ni watu ambao wana nguvu za kuweza kuwafikia waumini ambao hawajaamini, na kwa ishara na nguvu wanawahubiri wale watu ili kuvuna nafsi zao kumpelekea Kristo. Lakini kuna wachungaji. Wachungaji ni watu wanaosimamia, wanaolea, wanaolisha kanisa la mtaa, au wanaustadi katika kufundisha, kuongoza, kulinda na kuhakikisha wanalisha kondoo, kama mfano Kristo alivyosema kwamba mimi ni mchungaji mwema. Lakini tano ni mwalimu. Mwalimu, jinsi Yesu alivyokuwa wanamuita mwalimu, ina maana mwalimu ni kuwa na uwezo wa kufundisha ule ukweli wa Mungu na kuweka wazi maandiko na kuyagawanya na kuyachambua kwa usahihi ili watu waweze kuelewa na kujengwa. Kwa hiyo kuchokonoa hadi kutoa maana na mafunuo ya maandiko ili watu wa Mungu waweze kujengwa. Lakini pia kuna karama nyingine ambazo huwa zipo ambazo wengine huwa wanajitoa. Kwa mfano kama Daniel tunamwona alikuwa ni toashi. Kwa hiyo kuna karama labda ya utoashi, ile ni ile hali ya kubaki bila kuolewa au bila kuoa kwa hiari. Sasa kuna usista tunasema au utoashi. Lakini pia kuna ukarimu, ile ni karama ambayo unakuta we mwenyewe unaweza kujitoa kwa ajili ya kuwahudumia watu wa Mungu au wageni. Lakini tatu ni kuua kwa imani, kutoa maisha ya mtu kwa ajili ya Injili. Unatoa maisha yako kwa ajili ya Injili. Lakini kuna wamissionary, hawa ni wanazoea tamaduni mbalimbali na kusambaa kwenye nchi mbalimbali, hususan kusambaza dini. Lakini kuna umaskini wa hiari, kukubali kutomiliki rasilimali au kuishi kwa rasilimali kidogo, lakini ukitanguliza ufalme wa Mungu. Lakini kuna maombezi, ni watu ambao wamejitoa kwa ajili ya kuwaombea watu wengine. Lakini pia kuna ufundi, ni hali ya kubuni vitu kwa ajili ya huduma ya Mungu. Lakini pia kuna mziki, ni kutumia ala na uwezo wa sauti katika kujenga ufalme wa Mungu. Sasa Ili uweze kugundua na kukuza karama zako za kiroho, kuna vitu lazima uvijue. Kusoma kitabu cha Petro wa kwanza 4:10, lazima ugundue kwamba kila mwamini ana angalau karama moja ya kiroho au na zaidi. Kwa hiyo hiyo karama ni lazima ikusaidie katika kujenga ufalme na kuweza kujua nini cha kufanya. Sasa ili uweze kujenga ufalme, na uweze kujua cha kufanya kulingana na karama yako, kwanza jifunze vifungu vya Biblia kuhusu karama yako ya kiroho. Uwe na vifungu vya Biblia kwa kuchunguza, kuelewa, explore, chunguza vifungu vya kiroho ambavyo vitaweza kukujenga juu ya karama yako. Lakini cha pili, uwe ni mwombaji. Mwombaji, muomba katika Roho Mtakatifu, omba pia kwa kunena kwa lugha, omba kwa hekima na fursa za kuweza namna ya kuweza kutumia zile karama. Lakini tatu, chunguza. Kwenye kuchunguza, namba tatu, tafakari juu ya matamanio yako, mambo unayopenda na uwezo wako. Ni huduma ambayo inahitaji kukuchangamsha na kukuelewesha ili uweze kuelewa, kujua na kufahamu nini cha kufanya katika kutafakari yale mapendeleo yako. Lakini cha nne, uliza. Pata maoni kutoka kwa waumini waliokomaa, wanaofahamu vyema. Unaweza kutaka maoni I mean. Lakini tano ni tuma. Jitume. Kwa hiyo kujituma ina maana kujitolea kihuduma kwa majukumu tofauti tofauti kulingana na kile kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako. Sita, tathmini. Fanya tathmini juu ya huduma yako, kama inazaa matunda au haizai matunda, au kipawa kinafanya kazi au hakifanyi. Saba, anza kukikuza kwa kupata maarifa ambayo yataweza kukusaidia, mafunzo, ushauri, rasilimali, taarifa, ambavyo vyote hivyo ni kwa ajili ya kukujenga na kukukumbusha. Kumbuka, karama za kiroho sio begi za kuboresha, bali ni zana za huduma ya unyenyekevu. Kwamba vipawa vya kiroho sio karama za kupata umaarufu au kutaka kujiinua. Pana, ni huduma ambayo inatokana na unyenyekevu, inakuwa kwa unyenyekevu. Kadri unavyozidi kunyenyekea kwa Mungu, ndivyo Mungu anazidi kukuinua. Mwisho kabisa, lazima uelewe kwamba orodha ya karama za kiroho inafunua safu nyingi na uwezo ambao Roho Mtakatifu anaweza kuwapa watu ili kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo unapokuwa umepata neema na umeitwa na Mungu, jitahidi kuonesha kwamba umestahili kwa kufanya yale ambayo yanampendeza Mungu, na hapo ndipo utashinda na kufanikiwa kirahisi. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda. God bless you. Be shining star in Jesus' holy name. Thank you for watching.